Siku ya leo ilianza vyema sana. Ukweli siku ikikucha unaona kwa mawingu. Tulikuwa tumeenda Nyayo Stadium kuwatch mpira ya Gor Mahia. Na Ruto ameleta corruption mpaka kwa mpira ya Gor Mahia. Amelipa players wa Gor Mahia, tunafungwa bure penalty. Wewe na goalkeeper penalty. Yawa penalty yawa. Goalkeeper anaanguka nyandi watu, mpira inaingia milango. Na jamaa wetu anapiga mpira nje. Sasa ya pili, mimi naambia Wakenya. Ya kwanza naambia Raila Amolo Odinga, hiyo mchezo mmeanza hapo na sisi hatutaki. Wewe ndio unatuweka, ulitu advise tukaenda kwa barabara. Saa hii unashikana mkono na Ruto. Kwani umekosa watu wa kusalamia? Jana nilikuona Murang'a ukipeleka mkono unasalamia Ruto, unasalamia Gachagua. Umekosa watu wa kusalamia? Hiyo ni tabia gani umeanza na maisha yetu? You are trading with our lives, man. You are playing with us. We will not allow that thing to happen. If they stole your vote, come clean. Let them open the server. We don't want him to lower the cost of living because we've been living in that high cost. Even if you want to raise again, apandishe unga mpaka 500 tutanunua, aweke mpaka 1000 tutanunua. Kitu ya maana, haki itendeke kwa usawa kwa kila Mkenya.
I do not greet them anymore.
We want every Kenyan to know.
Tell them.
Raila Amolo Odinga, we want you to explain to every Kenyan what you are doing with this William Ruto. Today we were there in the stadium. William Ruto was planting goons to attack us. By the grace of God, we survived. But he was planting goons with Subaru and Probox to arrest us. Why? And yet there is partisan bipartisan talks in parliament. Yet you are greeting hands of William Ruto. Ruto will not rest in peace. He will rest in pieces. Kenya is not his property. When Kenya is his property, let him packet Kenya and put it inside his pocket and go with it. Kenya sio mali yako. Kenya ni mali ya Wakenya. Na kama uko na hakika Kenya ni yako peke yako, kunja Kenya, weka kwa gunia, beba kwa mgongo, enda nayo. Tumechoka kukaa ndani. Ni wakati yenye tubembeleze serikali. Leo tunakula njaa, tunakula shida, hakuna ajira, hakuna kuoa, hakuna kukaa na mabibi, and yet mnatusalamiana, mnacheka. Jana.